Yaani mimi kibinafsi Amido Amadarp, yaani Zuchu ni mwanadada ambaye ameuteka moyo wangu.
Huyu mwanadada ambaye aliimba nyimbo ya Sukari na juzi kati alikuja na ngoma inaitwa Napambana.
Yeah, Zuchu.
Ni kwa nini Zuchu na asiwe mwanadada mwingine?
Kwa nini Zuchu? Mimi kiupande wangu naweza nikaongea kwamba Zuchu ni mwanadada ambaye ana vigezo ambavyo mimi kiupande wangu nakuwaga navitaka. Anajiamini na kujielewa, anajiamini na kujielewa. Yaani Zuchu ana vigezo vyote hivyo ambavyo mimi navitakaga. Mimi na mapenzi ya kweli ambayo nitakupa Zuchu.
E bwana, comment hapo chini zidondoke jamani.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Yes, e bwana, kwenye PTV Tanzania leo ninaye mwanamuziki Amido, ni moja ya wanamuziki ambao wanakimbiza kweli kweli kwenye game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania, na leo tunakwenda kupiga naye story mbili tatu ndani ya microphone za PTV Tanzania. Fahamu kabisa kwamba hii ndio channel yako ya kijanja kabisa in town. Tuko na Amido leo. E bwana, ni aje mkuu?
Ah, good mzee.
Kama kawaida.
Kama kao nyama ni mwingi.
Au sio?
Kama
Naona leo unyamwezi kabisa, kapelo kubwa, nikadhani labda ni 50 Cent kutoka Marekani katua Bongo, au sio?
si unajua nyama nyama inatakiwa tuwe na nyama nyama fulani mzee.
Amido, game ya mziki wa Bongo Flava unaionaje kwa sasa? Mwaka umeanza, tuko mwezi wa tatu.
Mwaka huu mimi mwenyewe nasema kwanza asante, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana nimeufungua vizuri, nimeufungua na kazi ambayo ni tofauti, iko tofauti kabisa. Kwanza niliweza kufungua mwezi wa kwanza na collaboration na mimi na Nay wa Mitego ambayo iliweza kuitwa Taniua. Video kali, audio kali. Pia tena mwezi wa pili tena nikaweza kuachia ngoma yangu mwenyewe ambayo inaitwa Jorolina, audio kali, video kali. Yaani mwaka 2023 unaofungua kabisa kasi kwa kasi. Kama kawa mzee. Yaani watu hawapumui. Hawezi akapumua sasa hivi.
Kwa hiyo mwaka umeanza, umekuja na collab na Nay wa Mitego.
Yeah, mwaka umeanza nimekuja na collab na Nay wa Mitego, kisha nimeachia ngoma yangu mwenyewe tena kuna vitu vingine vizuri zaidi na zaidi.
Jambo jema sana.
Mziki wa ladha tofauti yani. Yeah.
Hebu tudokezee kidogo angalau kionjo tuone hiyo ngoma ambayo umefanya na Nay wa Mitego, True Boy, rais wa kitaa.
Bolingo naono masheri nono inanifanya mimi napenda zodo, nikisha ikunywa mimi napenda ngono, hadi jela nshengia kisa zododo, na kunywa nalewa ili mradi nikusahau, nachanganyikiwa sipati nafuu angalau, hadi naisingekewa kulala silali kichwani na hau, yamenizidia maumivu ya mapenzi wataja kunisahau, yamenizidia yataniua.
Yataniua ni moja ya ngoma ambayo imefanya na mwanamuziki Nay wa Mitego, rais wa kitaa.
Rais wa kitaa Baba Yaga. Yaani kisha ambaye amefanya collaboration na Kontawa nadhani ndio ikaja mimi na yeye collaboration ya mimi na Nay wa Mitego, na akaja na achia kwake, yani ndio hivyo mzee.
Mapokezi ya ngoma ambayo umefanya na Nay wa Mitego, mashabiki zako wamepokeaje au wamesemaje mashabiki zako baada ya wewe kufanya kazi na Nay wa Mitego?
Kwanza ambao nimekigundua kwamba ambacho nimekiongeza kuhusu wale ambao walikuwa wamepokea ngoma ndio kwanza amenigundua. Pia tunajua kwenye kuwa anafanya kazi, ukifanya collaboration na msanii ana watu wake ambao watakuwa ndo mara kwanza wanakufahamu. Hivyo mimi pia nilikuwa na watu wangu ambao walikuwa wananifahamu, ila watu ambao niliweza kuongeza kwenye kazi ya mimi na Nay wa Mitego watu ni wengi na mapokezi ilikuwa ni tofauti kabisa. Yeah.
Kwa hiyo umenufaika kufanya kazi na Nay wa Mitego.
Yeah, nimeridhika sana ndo. Yaani ambapo nilikuwa nimeachiwa na Kayumba muda ambao nimefanya naye kazi tena, ambapo nimekuja nimeongezewa na Nay wa Mitego, imeniacha sehemu fulani stage ambapo ni pazuri. Pazuri mwenyewe kiukweli nimeridhika na nimeridhika, yani hapa ambapo nilipo nimeridhika kiukweli. Yeah.
Sawa. Siku hizi ukiangalia kwenye Instagram na mitandao mingine kumekuwa na bifu za wasanii mbalimbali, unakuta msanii anamvimbia huyo. Kwa upande wako bifu unazionaje wewe kama msanii wa muziki wa Bongo Flava?
Mimi kiukweli bifu zinajenga. Bifu zinajenga na kwenye mziki unasaidia sana. Bifu zinajenga na zinasaidia na hatuziogopi. Mimi mwenyewe zikija zije. Kwa maana najua kwenye bifu huwa ndo inajenga sana mziki.
Yeah.
Kwa hiyo bifu zinanufaisha, ni kule kuvimbiana kule mzee unanufaika nako.
Bifu zinanufaisha kabisa kwenye mziki. Mziki bila bifu hatuongezi chochote kwenye mziki wetu wa Bongo Flava. Yaani mziki bila bifu hamna chochote. Mwenyewe kwenye bifu naamini sana kwenye hilo kwamba bifu zinajenga. Hata Nigeria kuna bifu, kote kuna bifu. Hapa kwenyewe natakiwa kuwe bifu, na mimi mwenyewe natakiwa kweli niwe na watu ambao nina bifu nao. Hivyo kama nataka mziki wangu uwe ufike mahali ambapo ni pazuri, natakiwa niwe na bifu na mtu fulani, aidha niwe na kitu ambacho kinachukiza wengine. Hivyo ndo mdogo mdogo tunasogea, kwa maana mziki bila bifu usogei. Mafanzo watakuwa wanazoea vitu hivyo hivyo ambavyo wameshawahi kuvisikia mara kwa mara mara kwa mara, ila sema ambapo kuna bifu, kaka walai, huyu anasema hichi, huyu anasema hichi, vinakuwa ni vitu tofauti, inawapa watu sikio na kuwa anasikiliza fulani kaongea nini, kisha huyu fulani kusema, huyu kasemaje, kisha fulani kusema. Yaani vitu ambavyo mimi mwenyewe navikubali sana. Yaani kwenye bifu hapo mimi nakubali sana. Yeah.
Tumeona kazi zako, sawa? Unafanya mziki lakini unaweka wazi mziki wako, mashabiki wanaona na wadau mbalimbali wanaona mziki wako, lakini hauweki wazi mahusiano yako. Labda ni kitu gani ambacho kinachangia ama kinapelekea kuto kuweka wazi mahusiano yako, mashabiki zako wafahamu sehemu gani ambayo inakupa tabasamu bwana Amido?
Kwani kwanza sio lazima kuacha mahusiano hadharani. Unajua mahusiano ukishaiacha hadharani, sio ya kwako tena peke yako. Inakuwa ni ya watu wengi wanakuwa wanafuatilia kwamba mnaishije, mnafanya nini hivyo. Ila hisia inaweza ikawekwa hadharani. Mahusiano sio lazima kuiacha hadharani, ila hisia ya mtu ni vyema kuiacha hadharani. Hivyo ndo ninaweza nikajibu.
Wewe unaona ni sahihi mwanamuziki kuficha mahusiano yake?
Mwanamuziki kuficha mahusiano yake ni sahihi pande moja, kwa maana inatofautiana pia na mwanamke ama mwanadada ambaye unaye anadili na nini. Akiwa kwenye industry ya muziki basi tangazeni, akiwa hayupo kwenye industry ya muziki usimtangaze yeye mwenyewe. Pia kuna wanawake ambao hawataki kutangazwa.
Wewe
Huwezi ukamtangaza kama muda ambao yeye hataki kumtangaza, na wewe huwezi ukatangaza mahusiano yako na mtu ambaye hataki kumtangaze. Yaani ndio hivyo, ukiwa unadili na mtu ambaye anataka kutangazwa unamtangaza. Ya, na ukiwa unadili na mtu ambaye ni msanii basi unafanya hivyo.
Vipi bwana, wewe upo kwenye mahusiano ama bado uko single mzee wangu? Unalala peke yako kitandani, unaugulia maumivu?
Unajua mzee wangu mimi msanii, so nikisema kwamba tayari na mtu, inaweza ikanifungia vitu vingi.
Wewe
Mimi nipo single, ila kwa mahusiano nataka kabisa. Nipo single kwa sasa, yani mtu ambaye nampenda bado yani hajatokea, ila unajua moyo tena una vitu ambavyo unapenda.
hajatokea.
Unaweza ukawa unatamani tamani huku, ila kitu ambacho unakipenda, unajua kitu ambacho unakipenda kukipata ni kazi sana, inatakiwa kipambanie sana. Sema ndio hivyo, kwa sasa mimi nipo single mzee, nazidi kupambania mapenzi. Yeah.
Ukiangalia bwana kibongo bongo, kuna wanamuziki wa kike ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava. Wanamuziki hao ni wazuri kweli kweli. Kuna Nandy ameolewa, lakini pia kuna wanamuziki wengine wa kike ambao hawajaolewa wanafanya muziki wa Bongo Flava. Kuna Zuchu, lakini pia kuna kina Mwasiti, hatujawahi kuona waweke waume zao wazi, na wasanii wengine wa kike. Labda kwa mtazamo wako, mwanamuziki gani wa kike mrembo ambao unatamani kupoa naye, yani ukunjue moyo umpe yeye, utulie pale, lakini pia na yeye apokee moyo wako? Karibu.
Swali nzuri. Swali nzuri na ni swali ambalo linaweza mimi najisikia kwanza natulia naridhika kwanza, kwa maana sikufikiria kama unaweza ukaniuliza hilo swali. Yaani nifikiria tutanyoka nyoka kwa masuala ya mziki mziki tu, tuongelee mziki wangu mziki wangu mziki wangu. Maana kwenye mahusiano yangu pia na kwenye hisia zangu, sehemu gani ambapo mimi naweza nikatamani kupoa mzee. Kuna mwanamdada ambaye alikuwa anatoka na msanii, alafu sasa hivi hayupo tena. Yaani mimi kibinafsi Amido Amadarp nampenda Zuchu sana.
Ati
Namtaka Zuchu sana sana tena sana na zaidi. Yaani Zuchu ni mwanadada ambaye ameuteka moyo wangu.
huyu mwanadada ambaye aliimba nyimbo ya Sukari na juzi kati alikuja na ngoma inaitwa Anapambana.
Yeah, Zuchu. Zuchu si ndo yeye? Nadhani unamjua vizuri.
Kwa hiyo
Zuchu ambaye alikuwa anatoka na msanii. Kwanza naweza nikasema muda ambao alikuwa na msanii mwenyewe aliweza kuandika kwamba sasa hivi ni kaka na dada, wallahi.
Nilikuwa nimefurahi kinoma, kwa maana inaweza ikawa bora mara moja ukatoa hisia yako wazi na watu wakasikia, na aidha wanaweza kumfikishia, kwa maana kuna muda unaweza ukatamani umfikishie wewe na ukakosa hiyo namna. Ila mtu akiwa single ni vyema kumfikishia hisia zake. Hisia zako pia kumuonyesha kwamba najisikia hivi, natamani kuwa na wewe hivi na hivi na hivi na hivi. Kiukweli yani Zuchu mimi nampenda.
Ni kwa nini Zuchu na asiwe mwanadada mwingine?
Kwa nini Zuchu? Mimi kiupande wangu naweza nikaongea kwamba Zuchu ni mwanadada ambaye ana vigezo ambavyo mimi kiupande wangu nakuwaga navitaka. Natakaga mwanamke mwembamba. Ni mwembamba na sio mnene yeye. Natakaga mwanamke ambaye anajiamini na kujielewa, anajiamini na kujielewa. Yaani Zuchu ana vigezo vyote hivyo ambavyo mimi navitakaga. Yaani anajieneza kihivyo na mimi namtaka, na kwenye kumtaka sio tu kwamba naongea ili mradi kipindi kipite ama interview ipite na yaishie hapo. Nataka habari imfikie na ifikie wengine wote watangazaji ambao watakuwa na uwezo wa kufikisha. Aiza mwenyewe, kwa maana nimesha kuna mara na MDM naandika hafanikiwi kujibu, najua ni msanii na mambo mengi pia. Watu wengi wana MDM wanamwandikia wengi sana. Aiza anafikiria kwamba ni mashabiki pia ambao wanakuwa kim-DM. Hivyo basi habari ikiwezekana kufika imfikie Amido, mimi Zuchu nakutaka na kupenda kuishi nawe kwenye mahusiano. So mimi siwezi nikajichanganya ama nikakuchanganya nikachanganya akili yako. Unaona muda ambao sijui niseme kwamba umetoka kwenye mahusiano, ni muda sasa kutulia na mtu ambaye unaweza ukawa unajisikia kwamba unapata maneno mazuri, maneno matamu. Sio kwamba tuna hela ama mimi na hela ambayo nitaweza nikakugawia gawia hela nini na nini. Mimi na mapenzi ya kweli ambayo nitakupa Zuchu na nitaendelea kukupenda na imani utasikia interview itakupata, utaipata na utaendelea kuipata. Ndio mara kwanza naacha hisia yangu wazi kuhusu wewe na nitaendelea kuiacha wazi popote pale ambapo nitakuwa nipo, nitakuwa nakuongelea. Yeah.
Sawa bwana, bila shaka ujumbe umefika moja kwa moja kwa mwanadada Zuchu kupitia microphone za PTV Tanzania. Wanasemaga siku zote huwezi kujizuia hisia zako, ni vyema hisia uziweke wazi, watu wajue, wahusika wapokee. Lakini mapokeo yao hisia zako inategemea hisia zako zimeenda, je, zitapokelewa?
Kiukweli mimi nina imani. Unajua kupenda siku zote mimi naweza nikaongea kupenda. Anayeanza kupenda huwa ni mtu mmoja. Na najua muda ambao naongea kwamba mimi nampenda, wengine wanaweza kalichukulia kwa uzito. Ila kuna wale ambao wanajua hisia ni nini, watajua ambacho ninachokiongea ni nini. Na kwenye kusema kwamba wanaweza wakalikubali hilo, mimi naamini tukikaa tukionana naye tukiongea tunaweza tukaongea na tukaelewana. Yeah.
Umetaja vigezo ambavyo mwanadada Zuchu anavyo, lakini pia Zuchu naye ana vigezo vyake ambavyo anavitaka kwa huyo mwanaume ambaye anamhitaji. Unadhani vigezo vitaendana ama vitaendana kweli na yeye?
Ni kweli ana vigezo vyake, na unajua nini? Hajawahi kusema kwamba mimi nataka mwanaume wa design hii, design hii, awe hivi, awe hivi, awe hivi. Yaani nikikaa naye, tukipata huo muda, na imani muda mwenyewe utafikia. Na tutapata huo muda. Kwa maana hisia yangu naiacha wazi na siachi wazi kwenye sehemu ambapo ni sauti ndogo. Naacha wazi sehemu ambapo naongelea kazi zangu mwenyewe, pia ni sehemu ambapo ukipaza sauti yako watu wengi wanaisikia. Ya, na imani sauti itamfikia, na muda wa kukaa tutakaa. Basi akiwa ana vitu ambavyo yeye anavitaka na mimi kweli ninavyo, aiza navifikia, sio kwamba vitu ambavyo unaweza nikamkabidhi na nini, kwa maana yeye ni mtu ambaye anatakiwa apate kwanza mapenzi. Yaani atulie. Sio tuzunguke zunguke, yani mapenzi ya kweli. Yale mapenzi ya kweli ndio mimi ninayo. Na kwenye vigezo, akiwa na vigezo nataka hichi na hichi na hichi, mimi ndo nitamsikiliza kwamba mimi nataka mwanaume awe design hii, Amido kama unataka pia uwe na mimi natakiwa uwe hivi na hivi na hivi na hivi. Basi ndio hivyo.
Wanasemaga siku zote wanamuziki ni watu wa kutafuta kiki. Labda kwa mtazamo wako, hii ni kiki ambayo umeamua uje nayo ama tu ni umeamua kueleza hisia zako?
Kiukweli wengi watafikiria kwamba ni kiki. Na ukiniangalia kwenye kamera, ninavyoangalia kamera, nipo serious na ni hivyo hivyo, ni hisia toka moyoni. So kiki. Nadhani tulikuwa tunaongelea kazi yangu ya muziki nini na nini, na kuja unaniulizia swali vizuri tu.
Na nimeamua pia nikujibu hisia yangu iko sehemu gani, mwanamke gani ambaye mimi namtamani, mwanamke gani ambaye mimi nampenda. Na mwanamke ambaye mimi nampenda ndo ambaye nimekwambia na stafuti kiki. Stafuti kiki. Yaani nataka hisia yangu ndo ieleweke na iwafikie watu wengi. Wajue kwamba Amido ni msanii ambaye anamtaka Zuchu, anataka kuishi na Zuchu kwenye mapenzi, ampe Zuchu mapenzi ya kweli. Hata mkiwa mnaongea, mkiwa mna comment kwenye Instagram yake, mwambieni kwamba kuna Amido msanii ambaye anakutamani, anakupenda sana, anakutaka sana, ana mapenzi ya kweli, anataka akupe mapenzi ya kweli. Hivyo tu. Yeah.
Sawa. Tumezungumza vitu vingi sana wana Amido. Mimi ningependa kwa faida ya watazamaji na mashabiki zako na wadau wa PTV Tanzania wafahamu kwenye platform unatumia jina gani, kwa sababu kuna wengine wanatamani kupakua ngoma zako lakini hawajui jina gani ambalo unatumia, lakini pia wengine wanatamani wakufollow kwenye Instagram lakini bado hawajui unatumia jina gani. Ni muda wako sasa wa kujitambulisha rasmi kabisa ili watu wakufuatilie kwenye mitandao.
Wanaotaka kunifuatilia mimi kwenye mitandao ya kijamii, na acha niongee mara moja, wanaotaka kufuatilia ngoma ambayo nimetoka kuachia hapa Jorolina, kwa maana kuna wale ambao wameifuatilia na wengine hawajaisikia. Ukitaka kufuatilia ngoma zangu zote na kunifuatilia mimi na kunifahamu zaidi na zaidi mimi ni nani, ingia kwenye Instagram, unaweza kaandika Amido Amadarpe. Amido Amadarpe. Hapo utakuta kuna linki zangu zote na unaweza ukanifuatilia na unaweza ukanigundua mimi ni mtu wa aina gani, mimi ni msanii gani, nafanya nini kwenye industry ya muziki. Unaweza ukacheki kama hujawahi kufuatilia kazi zangu ambazo nimefanya nyuma. Nimefanya collaboration na Kayumba inayoitwa Mwasi, nimefanya collaboration na Neo Mitego inayoitwa Ataniua, na bado sasa hivi nimeachia kwangu mwenyewe. Yote ipo kwenye ma digital platform yangu kupitia jina la Amadarp na kwenye social network Amido Amadarp. Ndio hivyo. Yeah.
E bwana, comment hapo chini zidondoke jamani. Tulikuwepo na mwanamuziki Amido, ni moja ya vijana ambao wanakimbiza kweli kweli kwenye game ama kiwanda hiki cha muziki wa Bongo Flava Tanzania. Bila shaka umeenjoy kabisa mahojiano mafupi na Amido. Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba unaweza ukamtembelea kwenye Instagram yake, hapo ameshataja jina lake, ukamfollow, lakini pia ukaenda kwenye YouTube pale ukamcheki hapo, ukaendelea kusubscribe na kuendelea kucheki ngoma zake. Na hii ni PTV Tanzania. Salam ziwafikie, au sio?
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.